Hello guys, and welcome to our YouTube channel Alex TV. Thank you very much for those of you who continue to subscribe to our channel. Thank you also for the returning subscribers. So nataka kuuliza hii swali kama ni ukweli ama ni uongo. Watu kutoka Kitale, tuambieni kama huu ni ukweli that mahindi inapandwa mchana and then usiku ina disappear, au mahindi inakuwa mchana and then usiku ina disappear and then it reappears in the morning. I've heard such kind of stories, especially in Western Kenya, mahali watu wanaenda wanafanya nini, mazigaombwe. Hata nasikia wengine wanafanyishwanga kazi usiku, sijui kama ni ukweli, especially huko Busia. Watu wa Busia mtuambie, but allegedly as we speak kuna story na trend kwamba huyu pastor anaitwa Ng'ang'a alisema kwamba watu Kitale wanaogopa kuibiwa mahindi and therefore mahindi mchana iko, usiku ina disappear. Down the comment section, is this true or ni story tu? Lakini kama inakaa kwa mchungaji, how true is it? Down the comment section, watu wa Kitale, what do you think? Is it true ama ni historia ya kuwekelea tu?
Nilienda Kitale na mimi nawaambia truth of food. Nilienda Kitale. Nimeenda Kitale halafu tukiwa kwa gari mtu ameniambia, unaona hii shamba? Nikamwambia hii ni shamba kubwa na hawajapanda kitu. Akaniambia unaangalia vizuri. Akapeleka gari kando tukaangalia shamba mpaka kule chini haina kitu, na nikasema ni shamba kubwa na ni flat. Akaniambia hey, hivi ndivyo mashamba ya Kitale iko. Asubuhi akanileta akanisimamisha, akaniambia angalia ile shamba. Nakwambia shamba imejaa mahindi kutoka kwa barabara mpaka kule. Nikamwambia haya, na jana mahindi haiko inaonekana, nafikiria ni mwangaza. Akaniambia wewe hauelewi. Hapa usiku ukikuja kuiba mahindi hakuna. Inarudi asubuhi. Unapika kaugali unakula. Wakati umemaliza ugali umelala hivi kwa kitanda, unaanza kuquestion Mungu. Yaani Mungu ananisaidiaje? Imani inanisaidiaje? What is faith helping me? Lakini umekula hiyo mahindi ambayo usiku inapotea inarudi mchana. Mpaka mimi nikawa na interest ya kuona mkulima kuwauliza kwa nini wanafanya hivyo. Aliniambia kijana, sasa unajua hii town sasa iko na watu wengi. Mahindi kama hii kikuwa na hauna nguvu za kuandika watchman, unakuta yote imetolewa, wanabakisha miti imesimama, wanatoa mahindi yote. Wewe unaonaga tu shamba ni mzuri, lakini imetolewa yote. Sasa ndio mtu mmoja alikuja akawaambia kuku mbili nyeusi na nyekundu na kufungia shamba. Nafungwa na kuku nne. Usiku ukienda hata mnakaa hapa mnakula story, hakuna mahindi. Kule kukianza kuwa nyekundu hivi asubuhi, inarudi yote. Inavunwa, inatengenezwa ugali, tunakuja tunanunua hapa town. Mnaonaje? Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi mnafikiriaje? These things are real. Inaitwa chakula.